Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi a'lamana anna fi Ramadan tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu shayatin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha almushahidun, ndugu watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani za awali, tumshukuru tena Allah tabaraka wa taala kwa kutuwafikia kuidiriki saumu ya pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai na tukiwa katika siha njema. Darsa yetu ya leo katika unwani yake tutazungumzia malengo na makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuileta kwetu sisi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili watu waishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakijua makusudio na malengo ya kutakiwa kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allah Subhanahu wa Ta'ala faradha alaina siyama lihikamin tashri'iyatin hakima. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha kwetu sisi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hikma nzuri na makusudio mazuri. Wa min ahammi almaqasidi walhikami allati min ajliha shuri'a siyam, na miongoni mwa makusudio na hikma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisharaisha funga kwetu sisi kwa ajili yake, an yakhruja almuslim min shahri siyami wa huwa min almuttaqin, anatakiwa atoke Muislam katika mwezi wa funga na hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa wacha Mungu. Hilo ndilo lengo la kufaradhishwa kwetu sisi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu anatakiwa ahakikishe unapomalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari yeye amekushakuwa katika kundi la wacha Mungu. Na malengo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza wazi wazi ndani ya Qur'an aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Maana yake, enyi wale mlioamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa juu ya wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa na takwa. Pana mambo ya kujifunza katika aya hii. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala munada huu, ulingano huu ameuelekeza kwa ahlul iman, kwa wale wenye iman. Kwa hiyo funga itamhusu yule aliyeamini. Yule ambaye hakuamini ni vigumu kuyafikia malengo ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo maana hii leo utaona watu wanaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali ya kuwa Ramadhani haijawabadilisha. Kwa nini? Kwa sababu hawana iman. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mlingano huu akauelekeza kwa ahlul iman, kwa wale wenye iman. Lakini jambo la pili ambalo tunalojifundisha katika aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno kutiba. Watu wa usulul fiqhi Wanasema neno kutiba tufidu ma tufiduhu sighatul amri al-asliya, linafidisha kile kinachofidishwa na tamko la amri la asli. Tunaposema kutiba ina maana ya furidha, pia ina maana ya umira, na hata lile tamko la amri la asli linaingia hapa katika hukumu. Kwa hiyo hii ni amri, na wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema wal amru yaqtadhi alwujub, na amri yoyote iliyokuja ndani ya Qur'ani au katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inahukumilia wajib, illa idha jaa ma yusrifuhu anil wujub, isipokuwa litakapokuja jambo ambalo litaitoa hiyo amri kutoka kwenye wajib. Amri inaweza ikawa ni ya wajib, lakini kukaja karina ambayo inaipondoa hiyo amri kutoka kwenye wajib na inakuwa si amri ya wajibu tena. Nitakupeni mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, yoyote miongoni mwenu atakayehudhuria mwezi basi afunge. Hii ni amri, falyasumhu ni amri hii ambayo inahukumilia wajib. Lakini kuna mambo ambayo yakiingia amri hii inakuwa sio ya wajib. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, na yeyote miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa au akawa safarini anaruhusiwa kula, lakini baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani itawajibika kwake yeye kulipa zile siku alizokula. Kwa hiyo utaona amri hii kwa msafiri sio amri ya wajibu, kwa mgonjwa sio amri ya wajibu. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha sema waman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar. Kwa hiyo tunasema safari na ugonjwa ni miongoni mwa awaridhu sharia, vile vipingamizi vya kisheria ambavyo vikiingia basi mwenye kutakiwa kutekeleza amri anayo ruhusa ya kutekeleza au kutokutekeleza, kwa sababu amri hii ya wajibu inakuwa imepondolewa na kipingamizi chenye nguvu. Kwa hiyo tunachojifundisha hapa, amri aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ni amri inayohukumilia wajibu kwa mtu ambaye ni mkazi, si mgonjwa, hajasafiri. Kwa hiyo kufunga kwake yeye itakuwa ni wajibu, na akifunga ataandikiwa thawabu, kwa sababu Muislamu anapotekeleza jambo la wajibu anaandikiwa thawabu, na endapo ataacha itakuwa ni sababu ya kuandikiwa madhambi na Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tunachojifunza katika aya hii, kufunga ni wajibu. Allah aliposema kutiba, ikiwa na maana ya furidha, ikiwa na maana ya umira. Lakini mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa. Tunachojifunza, funga ikutoe kwenye maasiya, ikutoe kwenye ufisadi, ikutoe kwenye ufasiki, ikulete katika takwa Allah. Ndiyo lengo la sisi kutakiwa kufunga. Ndugu yangu mtazamaji, hapo ulipo, ebu jifanyie tathmini. Zimepita Ramadhani ngapi kwako wewe? Je, katika hizo Ramadhani zilizopita kuna Ramadhani hata moja imekutoa katika kumuasi Allah, imekutoa katika ufisadi, imekutoa katika ufasiki na ikakuleta katika takwa Allah, katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kama bado, una mpango gani katika Ramadhani ya mwaka huu? Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda ndio amekujalia uhai, umeidiriki Ramadhani hii, na huenda tayari umeingia katika mfungo wa ibada ya saumu. Sasa una mpango gani kuyafikia malengo ya kufaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yawezekana hapo ulipo una miaka 40. Sasa unapokuwa una miaka 40, itoe miaka 15 ya baleghe, ina maana unazo Ramadhani 25. Tunaweza tukasema unazo la'allakum tattaqun 25. Je, hizo Ramadhani 25 zimekubadilisha nini wewe? Kama hazijakubadilisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa fursa. Na Imamu Sha'rawi rahimahullah Anasema alfursatu la tataqarraru, fursa huwa haijirudii mara mbili. Ukiipata fursa itumie, usije ukadhani fursa inaweza ikajirudia tena kwa mara nyingine. Huenda Ramadhani hii ndio Ramadhani yako ya mwisho. Basi jitahidi sana kuyafikia malengo ya kufaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikutoe funga katika maasi, ikulete katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo lengo la kufaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahammul maqasid wal hikami allati min ajliha shuri'a as-siyam an yakhruja al-muslim min shahri as-siyam wa huwa min al-muttaqin. Anatakiwa atoke Muislam katika mwezi wa funga na hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa wacha Mungu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe wacha Mungu? Kwa sababu ucha Mungu ndio wasiyatullahi azza wa jalla ala ibadihi, ndio usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na ama kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi. Nini tulichowahusia? Anittaqullaha, ya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Fa in takfuru, ikiwa mtakufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ikiwa mtakufuru, hakika ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, hahitaji kwa viumbe wake na ni mwenye kusifiwa. Kwa hiyo ucha Mungu wasiyatullahi ta'ala ila ibadihi, ndio usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowahusia waja wake. Ukitaka kuipata salama ya duniani, kaburini na akhera, jitahidi kuwa mcha Mungu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo ili tuweze kufikia ucha Mungu. Lakini ucha Mungu huu ndio wasiyatullahi lilmu'minina khasa, ndio usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoutoa kwa waumini aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi wale ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha na msife isipokuwa kufeni hali ya kuwa ni Waislamu. Mahallu shahidi ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, ikawa ndio usia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliowahusia waumini kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakumbuka pamoja na mimi ile aya iliyokuja kutufaradhishia sisi funga au kutupa habari kwamba Allah amefaradhisha juu yetu funga, ilianza na ya ayyuhalladhina amanu. Lengo ni lile lile, funga itamtoa kwenye maasi na kumleta kwenye uchamungu yule mwenye imani. Ama asiyekuwa na imani atafunga, Ramadhani itakwenda zake, bado atakuwa na yale yale, funga itakuwa haikumbadilisha kwa chochote. Lakini uchamungu, ndugu zangu, ndio wasiyatu rasuli ila ummatihi, ndio usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia umati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi inayotokana na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu mahala popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya kosa fuatishia jema, lile jema litafuta kosa. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na jitahidi kuchanganyikana na watu, kuishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Mahallu shahidi ni pale Mtume aliposema ittaqillaha haithuma kunta. Kwa hiyo utaona ucha Mungu wasiyatu rasuli sallallahu alayhi wasallama ila ummatihi, ndio usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliowahusia umati wake kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunarudi pale pale lengo la kuletwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, an yakhruja almuslim min shahri siyam wa huwa min almuttaqin, anatakiwa Muislamu atoke katika mwezi wa funga na hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ucha Mungu ndio wasiyatu ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam liabnaihim, ndio ulikuwa ni usia wa masahaba wa Mtume walikuwa wakiwahusia watoto wao. Masahaba ni wengi, hebu tumchukue sahaba mmoja ambaye ni Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alipomuhusia mwanawe Abdullah ibn Umar, tena kwa kumwandikia barua. Baada ya kuandika neno amma ba'd, akasema usika bitaqwallah, ninakuhusia mwanangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu man ittaqallah, hakika yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqahu, Mwenyezi Mungu atamwepusha na matatizo. Wa man tawakkala alayhi kafahu, na yoyote atakayemtegemea Allah basi Allah atamtosha. Wa man aqradahu jazahu, na atakayemkopesha Allah atamlipa. Wa man shakarahu zadahu, na yoyote atakayemshukuru Allah, Allah atamzidishia. Ndio ile kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala in shakartum la azidannakum, na mkinishukuru basi nitakuzidishieni. Lakini Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akayafunga maneno yake kwa kusema waltakuni taqwa nasba ainaika, mwanangu jilazimishe ucha Mungu uwe mbele ya macho yako. Chochote unachokiona kwa macho kama itakuwa ni sababu ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tafadhali kile kiweke kando. Ucha Mungu ndio uwe unataraddadi mbele ya macho yako. Wa ibadu amalika, na ucha Mungu ndio uwe ni tegemeo la amali yako. Hakadha kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwahusia watoto zao kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena kusema ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalo kufanya wewe mwanadamu kuipata salama katika maisha haya ya dunia, kaburini na kesho akhera. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta saumu kwetu sisi, lengo an yakhruja almuslim min shahri siyami, atoke Muislamu katika mwezi wa funga, wa huwa minal muttaqin, na hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ni nini? Maanake mtu anaweza asielewe maana ya ucha Mungu. Ucha Mungu kwa maneno ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, anasema hiya alkhawfu min aljalil, ucha Mungu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an, wal qana'atu bilqalil, na kutosheka na kichache, wa isti'dadu lirrahil, na kujiandaa kwa ajili ya safari ya akhera. Haya mambo unayo ndugu Muislamu? Ikiwa ucha Mungu ni kumwogopa Allah, je, wewe wamuogopa Allah? Ikiwa ucha Mungu ni kuifanyia kazi Qur'ani, unaifanyia kazi Qur'an? Ucha Mungu ni kutosheka na kichache, je, unatosheka na kichache? Au cha halali unakula, cha haramu unakula bila kujali? Na je, unajiandaa kwa ajili ya safari ya akhera? Au umekuwa unawekeza sana duniani kuliko unavyowekeza akhera? Ukikosa sifa hizi, wewe sio katika wacha Mungu. Na kama ulikuwa unafunga halafu ukawa huna sifa mfano wa hizi, basi wewe funga yako haijakutoa huko uliko na ikakupeleka katika takwa Allah. Lakini kuna baadhi ya wanawazuoni wengine wakatoa taarifu ya neno takwa, neno uchamungu. Wakasema uchamungu amalun bi ta'atillah, ni kuifanyia kazi taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rajaa rahmatullah, kwa kutarajia rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala nuri min Allah, juu ya nuru itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tarku ma'asiyatillah, na kuacha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makhafat Allah, kwa kumwogopa Allah, ala nuri min Allah, juu ya nuru itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine wakasema madha nattaqi, nini tunachokiogopa? Ikiwa takwa ni kumcha Allah, ni kumwogopa Allah, madha nattaqi, tunaogopa nini? Wakasema nattaqi iqab Allah, tunaogopa mateso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ghadhab Allah, na hasira ya Mwenyezi Mungu, wa sakhta Allah, na chukizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa dhiyaa al-akhira, na kuipoteza akhira. Hakuna hasara iliyokuwa kubwa kama kuipoteza akhira. Mtu mwenye kupoteza akhira amepata hasara. Hasara sio kufanya biashara na mwanadamu mwenzio kisha mkahesabu zile pesa mkagundua kwamba mmepata hasara. Hapana, hasara ni kuipoteza akhera. Na mwenye kupoteza akhera ni yule ambaye hakuhusisha uchamungu katika maisha yake.
Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana kuitendea haki Ramadhani hii. Kwanza tufunge kwa kutimiza nguzo zake na shuruti zake na kujiepusha na mubtilatu siyam, vile vyenye kuharibu saumu. Lakini pia tutekeleze adabu siyamu, zile adabu zote za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kubwa zaidi tujiepushe amma tanafi siyam, yale mambo yanayokinzana na funga, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanakwenda kuchafua funga, na funga ikishachafuka huwezi kunufaika nayo, yani huwezi kupata takwa kwa sababu funga imekwisha haribika. Lakini kubwa zaidi tujitahidini kutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwahurumie mayatima na wajane na wale wasiojiweza. Lakini jambo jingine, tujitahidini sana kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuleta adhkari mbalimbali. Tukifanya hivyo, yale malengo ya takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ramadhani yatatimia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie taufiki na ajalie darasa hii iwe ni yenye kutunufaisha, lakini thawabu zake ziwaendee wazazi wetu na mashekhe zetu waliotutangulia mbele ya haki. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.